Kwanza kuanzisha siku ya Simba Day nilikuwa ni wazo zuri ambalo baadaye nao wananchi wakaona kuna umuhimu wa kuweka wiki ya mwananchi. Kwanza wakaweka siku ya mwananchi, baadaye Simba wakaboresha wakasema itakuwa ni wiki ya mnyama, na baadaye Yanga nao wakaja wakasema kuna wiki ya mwananchi. Kwa hiyo unaweza ukaona yale mazuri ambayo hivi vilabu wanafanya, huwa wana tabia ya kuigana.
Na kukumbusha jambo jingine, Young Africans wakati Simba wanaanza kuwa na mdhamini, kuwa na tunamhitaji huyu Mohamed Dewji, mwekezaji ndani ya club, wao walikuwa wanasema sisi hatutaki, sisi ni timu ya wananchi.
Lakini baadaye mambo yakabadilika.
Lakini baadaye wakaona tusipobadilika hapa inawezekana tukawa tunachungulia ubingwa kwenye bomba, na wao wakaleta mwekezaji.
Sasa safari hii mimi hichi kitu nafikiri watakuwa waliokibuni na kukipa hype ni watu wa idara ya mambo ya masoko na nini pale Young Africans, hao akina nani, akina Ally Kamwe upande wa habari na nini, si ndio? Simba nao wamekuja wakawa wanafuatia hapo kwenye kutengeneza maudhui ambayo yanaendana na hicho. Ni kitu kizuri kwa sababu inatengeneza ile awareness kwa wachezaji kuona kwamba wanatambuliwa kutokana na kile ambacho wanakifanya, lakini pia inatengeneza deni kwa wachezaji husika ambao wao watakuwa wanaona kuna haja ya kubeba ile taswira ya jina lake mabegani ili kuweza kutengeneza matokeo mazuri mwisho wa siku. Mfano, unaona juzi Pacome imetengenezwa Pacome Day, mpaka viongozi wa serikali wameonekana wakiwa wameweka bleach, na matokeo yake sasa ingekuwa ni aibu kama siku ile ingemalizika kwa Young Africans kupoteza. Nini ambacho kimefanyika? Wachezaji walienda uwanjani kuhakikisha wanaisherehesha ile siku, na akiwemo mwenye siku yenyewe, na ile imepelekea Young Africans kuvuna matokeo mazuri. Sasa kwa upande wa Simba hii inaenda kucreate ile deni kwa mchezaji mmoja, lakini wachezaji wote kwa ujumla, kwa kuamini kwamba ili siku isiharibike, basi tuna haja ya kupata matokeo ambayo ni chanya. Upande wa pili ni kwa mashabiki. Mashabiki ambao watakuwa wanafuatilia klabu yao wanapata sababu ya kwa nini waje uwanjani, wanapata slogan ya kujia uwanjani. Hili ni jambo kubwa sana na linakomboa hivi vilabu katika eneo la kiuchumi na kuhakikisha zile tendency ama tendency za mashabiki wanaojaa uwanjani basi zinakuwa zinaenda juu zaidi kila siku inavyoitwa siku ya mechi. Niwapongeze na ninarudia tena, si vibaya kuiga kwenye mazuri. Yeah.
Sio vibaya kuiga kwenye mazuri.
21 ndo wakaingia tena, 21 22 wakatolewa na Jwaneng,
Wakaenda kule loser.
wakaenda kwenye kombe la shirikisho. Msimu uliofuata ambao ndo msimu uliopita ndo wakaingia mara ya tatu, lakini sio mfululizo.
Kwa hiyo loser.
Kwa hiyo wanatafuta kwenda mara ya nne ndani ya miaka 6, lakini sio mara ya nne mfululizo.
Okay. Sawa. Mechi nyepesi sana kwao eh.
Hakuna mechi nyepesi kwenye hatua hiyo.
Mbona mmeguna sana?
Kwanza football ukizungumza mechi nyepesi ni kama unakuwa una najisi mpira eh. TRA Kilimanjaro inacheza First League, sio? Inaenda kukutana na timu ya Premier League ya Tanzania ambayo ni NBC Premier League. Lakini still huwezi ukasema ni mchezo mwepesi kwa Simba. TRA wanaweza wakashangaza Simba wakashinda. Lazima tutengeneze heshima kwa mpira. Kwa hiyo kuna lugha nzuri ya kuzungumza, lakini sio mechi nyepesi. Na Jwaneng Galaxy wamewafunga Simba mara ya mwisho hapa. Umetoka ulikuwa uliweka rekodi hiyo sawa. Lakini wameshinda dhidi ya Wydad Athletic Club goli 1-0 ugenini. Inawezekana hawana rekodi nzuri nyumbani, lakini ugenini wameonekana sio wanyonge.
Okay. Sawa. Kuna kitu ambacho nimekiona ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Zile tambo za hapa na pale. Ndio bana eh? Tambo hizi so mchezo. Ukiangalia of course video yake ama sauti yake sikupata nafasi, lakini hivi kubeza ni kitu cha kawaida. Yaani mtu wa Simba kumpongeza mtu wa Yanga ni dhambi.
Kwa jinsi ambavyo hivi vilabu vipo kuanzia kuanzishwa kwao mpaka kufika katika mafanikio ambayo wanayo, ni ngumu sana kumkuta mnazi wa Young Africans akiwa anawashabikia Simba.